Lengo letu au kikao chetu hichi cha leo ni kukagua kazi za chama chetu kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza kwenye ukurasa wa 254 na 55, ili tuje tuonane na wananchi wenzetu, viongozi wenzetu wa ngazi za chini. Na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa ni daraja kubwa sana kati ya wananchi na serikali yao. Lakini jengine, kukagua kazi za chama zinazofanyika katika maeneo yenu. Lakini nitoe wito kwa viongozi wangu kwa kila hatua au kwa kila nafasi yake au kwa kila ngazi, kusikiliza wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote, kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Kila mmoja akiwa atatimiza jukumu lake, basi zitakuwa hakuna kero hizi ambazo zitaweza kuinuka au kuibuka. Wananchi wote wataishi salama. Lakini kuna kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wake kuwa karibu sana na wananchi wao. Jengine kuwasikiliza kero zao, na jengine kushirikiana nao katika kuzipatia majawabu kero zao. Hilo ni jambo la msingi sana. Tujitahidi kufanya kila jambo kuona kama Mheshimiwa Rais wetu anavyoyatekeleza ilani ya chama chetu. Mama Samia mitano, Dr. Mwinyi mitano, hatuna mjadala kwa hilo. Na kwa Zanzibar sisi Chama cha Mapinduzi tunasema tunatoa fomu moja tu kwa Dr. Mwinyi. Hakuna mwingine na wala hakuna chama chengine ambao sisi kitatuletea shida. Chama cha Mapinduzi ndiyo chama bora sasa hivi Afrika nzima kilichobaki. Na tukilinde chama chetu. Vyama vingine vyote vilivyobaki hivi ni SACCOS za kukopa na kuweka peke yake, wala kelele zao hawatufanyi tusilale. Tutalala vizuri na tutaamka tufanye kazi zetu vizuri. Lakini kubwa, wameanza kututukana wenzetu wa Zambarau. Wanasema rais huyu mwizi. Sasa kila nikiangalia huyu mwizi, mbona anajenga sana? Mbona kuna miradi mikubwa? Akasema kama wizi wenyewe utakuwa ndo huu, Mheshimiwa Rais, tuendelee kutuibia na utujengee.
Ruksa, ruksa.
Lazima nikiangalia jimbo la Chumbuni, mbunge na mwakilishi na madiwani, hospitali mbele yangu ipo. Hospitali ya wilaya Karakana ipo. Barabara zipo. Maji safi na salama yapo. Tunachokitaka nini? Na skuli ya ghorofa
Matatu.
Hilo jimbo moja, bado majimbo mengine. Nimehesabu hayo mambo zaidi ya 4 kwenye jimbo moja. Sasa sisi tunataka nini? Tuwafate wale zambarau kweli? Hangaikeni nao hawa, sisi wa kuwajibu. Na wala hatuwajibu. Sisi kujibu chetu tutafanya mambo ya maendeleo kwa wananchi wetu. Na Chama cha Mapinduzi kipaumbele chake kikubwa kwa sasa kuwaletea maendeleo karibu sana wananchi wake. Ndiyo maendeleo yetu, hatuna jingine zaidi ya hilo.